Hassan Ali ndiye baba wa marehemu Asha Haji Hassan Ali ambao ni mtoto wangu aliyepigwa risasi siku ya tarehe 26 akiwa katika makazi yake, yaani sio kwenye kituo, kwa sababu siku hiyo hakuwa na uchaguzi. Walikuja polisi na wakampiga risasi wakamuua. Marehemu ameacha watoto sita na mmoja akiwa tumboni. Kwa kweli nimepata madhila mengi makubwa sana, nimeumia sana, lakini sina budi kwa sababu Mungu ndio keshapanga. Lakini pia hivyo kutuua kwao haijawa sababu kwamba sisi watu turudi nyuma. Tutaendelea kuwa na chama chetu kwa msimamo ule ule, mbele kwa mbele, na hatutorudi nyuma. Na pia ninakipongeza chama chetu kwa kuja kutufariji kuanzia wanachama mpaka viongozi wetu wa kamati kuu. Hilo tunashukuru. Na pia nashukuru kamati kuu kwa kuingia katika serikali ya umoja wa kimataifa, wa umoja wa kitaifa. Hiyo itasababisha kwamba sisi kupata amani na neema na siku hadi siku kuwa katika hali nzuri. Shukrani.
Jina langu naitwa Abasi Mgawali, ni mkazi wa Kangagani. Mimi ni mwathirika kati ya watu waliopigwa risasi tarehe 26. Tulipigwa risasi na polisi wa SMZ. Tulikuwa kwenye makazi yetu ambapo yalikuwa ni karibu na kituo. Walikuja wakatupiga risasi na wengine wakafa, hatimaye wengine ndo kama si majeruhi hapa. Na nashukuru viongozi wangu walikuja kunifariji, wakanipa kidogo pole ya matibabu. Na nashukuru kamati kuu ya uongozi wa chama cha ACT Wazalendo kujiunga kwenye Umoja wa Kitaifa wa Zanzibar. Na naamini matokeo kama haya yaliyojitokeza hayatajitokeza tena. Tutapata amani na Zanzibar itakuwa na amani na neema kama ilivyokuwa mwanzo.
Mimi jina langu ni Khalfani Mjaka Khalfani, ni mkazi wa vitongoji Kibokoni, ambaye ni mwanachama wa ACT na ni mwathirika wa tukio hili la uvunjaji wa haki za binadamu siku ya uchaguzi, ambao mwanangu alishiriki kule kama ni wakala, lakini ilitokea haki ile kuvunjwa haki za binadamu, akapigwa risasi na akafa. Kwa hivyo nimefarijika sana kupata taarifa kwamba kamati kuu imeamua Maalim ili ashiriki katika serikali ya kitaifa. Kwa hivyo hili jambo ni zuri sana, kwamba najua kwamba litashughulikiwa matatizo haya yaliyotokea siku ya uchaguzi, hata kwa sababu ya kupoteza mwanangu huyo. Kwa hivyo nampongeza sana Maalim ili aingie na atushughulikie matatizo haya, na ili Wazanzibari tuwe wamoja.
Mimi Shaame Muhidini Juma, mtoto wa marehemu Yusuf Shaame Muhidini Juma aliyepigwa risasi ni polisi, risasi mbili za kifua siku ya usiku saa 3:30. Lakini hili kapanga mwenyewe Mwenyezi Mungu, akiondosha binadamu wakati akiondoka tukashaondoka, wala hatuna budi. Kwanza tuwashukuru viongozi wetu wa ATC kututembelea, na tuwashukuru viongozi, tuwashukuru kamati kuu ACT kuja kutufariji. Halafu tuwashukuru na tuwapongeza viongozi wetu wa kamati kuu kwa uamuzi walioamua kwa kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Hili litatufanya tufarijike na neema kwa Zanzibar. Athari nyingine haziwezi zikatokea tena, ili tuende kiutaratibu mzuri na nchi yetu iwe nchi ya amani.